Kumwambia shida yangu ni Bwana. Anasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye Bwana akanijibu. Point number 1. Ukiwa kwenye shida, sio wakati wa kuimba pambio ya shida yako kwa watu. Sio kwenda kwa mama mkwe, kwa mawifi, sio kwa mjomba. Sio kwenda kwa rafiki na kuambia matatizo yako. Mengine ni mazito, hayafai kuzungumza. Unayazungumza. By the way, wengine wanayasikiliza alafu wanakuchora tu, wanasema utakiona cha moto. Ulifikiri yanatupataga sisi tu, we hayakupata. Kwa hiyo usiende kusema shida zako kwa watu, sema shida zako kwa Yehova. Si kama kuna mtu anayenisikia ninachokisema hapa. Nyosha mkono kama unaelewa. Geukia mtu mmoja mwambie, wa kumwambia shida yako ni Bwana pekee. Yona amekula kibano sawa sawa. Anajaribu kukimbilia Tarshishi, ngoma imegoma. Badala yake anajistukia yuko kwenye tumbo la samaki. Wamama, si mnafahamu samaki wabichi? Ukitoa utumbo wake huko ndani ya harufu yake, mnajua si ndio? Hawa tu wadogo wadogo tunaonunua hapa wa kutoka Mwanza au kutoka Moshi. Nenda kwa mwanamke anayekaanga samaki wakati anaparua na kutoa utumbo kuurusha pale, uone inzi wanapokusanyika hapo, uone harufu ya utumbo wa samaki. Sasa Yona yuko huko ndani ya hilo tumbo la samaki. Anasema kwa habari ya shida yangu niliyemlilia ni Bwana. Nimewekwa kwenye hili tumbo, niko huku ndani. Nimegundua ni adhabu. Nimegundua kuna mtu nimekorofishana naye, sio mchungaji wangu, sio mzee wangu wa kanisa, sio shemeji yangu, sio baba mkwe. Hapa nimekutana na tatizo na muhusika mkuu ni Bwana, na mimi nimemlilia huyo Bwana. Nami nakutangazia leo, mwenye majibu ya tatizo lako ni Bwana pekee. Mwenye majibu ya shida yako ni Bwana pekee. Geukia mtu mmoja nisaidie kumwambia usisemeseme siri zako kwa watu. Mweleze Bwana. Halo. Wangapi wanajua Yesu ni rafiki? Tena rafiki wa karibu. Tunaimbaga? Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama oh, yu pekee. Ah. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoa. Oh, hapana rafiki kama oh. Wa kumwamini ni Yesu pekee. Rafiki ni Yesu pekee. Yona anasema kuhusu shida yangu niliyemweleza ni nani? Nalimlilia, haleluya, Bwana kuhusu shida yangu akanijibu. Ngoja nikutangazie leo kama mtumishi wa madhabahu hii. Mweleze Bwana shida yako, atakujibu. Mweleze Bwana shida yako, yeye atakujibu, sio wanadamu. Jambo la pili kwenye kifungu hiki cha maandiko tunajifunza hapa. Jifunze kuwa karibu na Mungu hata wakati unapita kwenye matatizo magumu. Narudia tena. Jifunze kuwa karibu na Mungu. Jitahidi kuwa karibu na Mungu hata wakati unapopita katika matatizo magumu. Yona kwenye mstari ule wa 4 anasema nini? Anasema nami nikasema, Nimetupwa mbali na macho yako, sasa niko kwenye tumbo la samaki, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Si kama unanielewa. Niko ndani ya tumbo la samaki, nakula kibano, sina rafiki, harufu, na Mungu umeamua niwe huku alafu huniui. Mimi nashangaa, yuko kwenye tumbo alafu anashindwa kupita kwenye digestion system ya mfumo wa yule nyangumi, atafunwe tafunwe ili yawe nini? Kinyesi. Hamna. Kwenye tumbo la samaki bado unapumua, bado unaongea, bado unaweza ukaimba ukasema. Ni mateso. Anasema nikiwa kwenye tumbo la samaki niliamua kulitazama hekalu lako takatifu. Maana yake nini? Maana yake niliamua kukaa karibu na wewe madhabahuni pako. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho niliamua kukusogelea wewe, unimalize moja kwa moja, kama ni kuniua uniue zaidi. Maana by the way, mbona naishi kama nimeshakufa, niko kwenye tumbo huko. Sasa hapa ili niwe salama, ninazidi kuisogelea madhabahu yako takatifu. Neno madhabahu yako takatifu lina maana gani? Ninakusogelea Mungu. Hata kama nina madeni yasiyoisha, na kusogelea Mungu. Hata kama mtoto amefukuzwa shule, na kusogelea Mungu. Si kama kuna mtu anayeelewa ninachokisema. Come on, come on, come on. Hata kama mwezi huu nimekatwa mshahara wangu, na kusogelea Mungu. Kusogelea Mungu. Na kusogelea Mungu. Na nakaa kwako. Naja kwako. Nitwae hivi nilivyo. Watu wengi wanapopita wakati mgumu wanamwacha Bwana. Wanakaa mbali na Bwana. Mioyo yao inakaa mbali na Bwana. Tumefundishwa habari ya nia leo kwenye Sunday school. Nia zao zinakuwa zimegeuka. Yona anasema pamoja na umenitesa, umeniweka huku. Kwanza Yona anajua shida sio ya Mungu, ni yake. Maana anajua ni yeye aliyemkatalia Mungu kile alichomwambia. Alikataa assignment, ile jukumu la kimungu. Kwa hiyo anasema sasa mzee, mimi nimeamua tu kuwa karibu na kwenye madhabahu yako. Natangaza hivi, nisikilizeni mlioko hapo watu wa ABC. Ukipitia tatizo lolote lile, usikae mbali na Mungu. Lile tatizo likusogeze karibu na Mungu. Yona amegundua hapa Mungu huwa anaua na anahuisha. Si mnajua hiyo eh? Anajeruhi na anaganga. Anapiga na anapooza. Akasema hapa dawa, niendelee kuisogelea madhabahu yake takatifu. Maana huko ndiko ninapoweza kupona. Maana huyu ni mzee wa siku. Huyu jamaa nikomesha. Nilifikiri kwenye maji nitakufa, bado niko hai. Alafu niko hai mahali penye harufu chafu. Niko hai kwenye choo, maana mimi hilo huko kwenye tumbo la samaki napona sawa tu na mahali almost kwenye choo pachafu, harufu chafu, hapafai. Lakini bado hufi, uko hai, cha moto utakiona. Anasema hapa naisogelea madhabahu yako. Chochote unachopita kikusogeze kwenye madhabahu ya Bwana. Sema amina, amina, amina. Kikusogeze kwenye madhabahu ya Bwana, kije pale kwa Mungu. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Usikimbie kanisa kwa sababu ya matatizo. Maana hata ukikimbia kanisa huko nyumbani matatizo ndio yataongezeka.
Usiwakwepe washirika wenzao kwa sababu unajihisi wewe umekuwa balaa, wewe umekuwa wa kusemwa kila mahali. Kwa hiyo unaona ni wewe ndio gunzo kwenye mtaa, jinsi ambao mambo yako yameharibika, umefulia. Kwa hiyo unakwepa watu. Usikwepe watu, usikwepe watu na usimkwepe Yesu. Changamka, salimiana na watu, lakini usiwaambie shida zako. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana, mwambie Bwana, niko karibu na wewe, wewe ndiye utakayeniponya. Hapa ndipo namuona mwanamke kama Hana, baada ya kutoka kwenye jaribu lake, anaimba wimbo kwenye sura ile ya pili ya Samueli wa kwanza. Anasema, nimegundua Bwana kwamba wewe humwinua mnyonge kutoka kwenye shimo la utelezi, kwenye udongo mbaya, na kumketisha pamoja na wakuu. Natamka shida yako ikusogeze kwa Bwana ili akuinue tena na kukuketisha pamoja na wakuu. Sema haleluya. Leo tuna wapendwa wengi, wapendwa wengi akipita wakati mgumu, hata namba ya mchungaji anaiblock. Hataki mahusiano, hataki tena, hataki. Sikiliza, nilikuwa nasoma clip moja asubuhi ya leo ya mtu mmoja ameirusha, wacha nisome hapa. Mtu mmoja, sikiliza, anasema hivi huyu mtu, niliipenda hii, nilipenda. Ngoja nimtafute hapa. Anasema hivi, kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Naongea na mtu mmoja hapa. Kipimo, narudia tena, kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Maana yake ukimpenda Mungu hutaachishwa ibada na kitu chochote. Alafu anasema hakikisha kama upo kwenye magumu unapata muda wa kukusanyika na watakatifu wengine kumwabudu Yahweh, yani Yehova. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Kwa wanaume wenzangu ambao tuko hapa, ngoja niwape siri, maana nimegundua hili, tutakufa mapema tusipookoka kwenye hili. Lakini tukilijua hili hatutakufa, tutaendelea kuishi. Kwa sababu leo kuna wajane wengi kuliko wagane. Kweli si kweli? Utafiti unaonyesha kwamba wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake, si ndio? Na ni kwa sababu wanawake wanajua ile siri niliyoiongea. Mwanamke hata akishindwa kuimba atapiga yowe, maana yake ametoa stress kupitia yowe, ile gesi inatoka ndani. Lakini wanaume tukipata tatizo, unaingia chumbani, unajifunika, unalala. Huko ndipo unaenda kujimaliza. Nikuhakikishie. Wewe ukiona mambo yamekuwa mazito, mpigie simu Zakaria, mpite mahali mkanywe kahawa, muongee, mcheke, yani mfurahie, yani ona maisha bado yapo.